Kia nafsi yenye ubaya. Israeli, Israeli,
Yaani leo hapo sisi hatuna riziki yani le. Ya. Yani mimi leo kifara. Pumbavu sisi tutastarehe tu.
Israeli, Israeli,
Dada.
Abe.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi?
Safi, kiukweli huu mguu unavyouona nimetoka kwako. Sawa. Nimetoka pale kwenu, nimefika pale sikukuta mtu nje. Kabidi nigonge hodi. Nimegonga hodi namuona mama anatokea chooni, sawa. Ikabidi nimsalimie, sawa. Akaniuliza unafuata nini? Nikamwambia nimemfuata dada Smaia, aliniambia ikifika mida jioni niwe nakuja kwa ajili ya darasa, sawa. Akaniambia hakuna kufundishana hapa kwangu, marufuku. Nikakaa nikajiuliza mara mbili mbili, sijamwambia, nikatafakari. Akaniambiaje, sikiliza nikwambie, kama kufundishana mkafundisha nini huko mlipokutana, ila hapa kwangu sitaki kuiona sura yako kuanzia leo hii, sawa. Nikataka nijaribu kuendelea kumuelezea, sawa, labda angenielewa, lakini kadri ninavyozidi kuvuta pumzi naona mwenzangu ndo anawaka moto kama moto wa kifuu vile, yani kapamba moto, yani haelewi kitu chochote. Ondoka, ondoka. Nikaona nipushe ibilisi, sawa. Nikaona bora niondoke. Ndio nashukuru Mwenyezi Mungu, yani miguu kadhaa tu nakuja
Hapo mama unanikumbusha kuna msemo fulani hivi niliupataga na Nigeria. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja yake na ukwa. Mimi nimetaja wawili hapo. Achana nao. Msemo mmoja sema uzuri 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 Sheila. Ah, Father Benard. Labda tu nikuondoe hofu. Zoezi litakwenda kama tulivyolipanga. Na mshenga atakuja haraka iwezekanavyo. Na barua itafika hapa. Alafu mwisho wa siku posa italetwa kwa haraka. Yaani ndoa nataka iende chap chap. Si umeelewa hapo?
Nimekuelewa. Basi sawa. Jambo la heri huenda kwa heri. Ila naomba usichelewe ili jambo lifanyike haraka. Iwezekanavyo hata leo.
Israeli, Israeli.
Da. Mazali mama amekataa. Haina budi. Na yote natumaini kwa sababu labda anaona mimi na wewe jinsia tofauti, mtoto wa kike wa kiume.
kweli.
Nahisi labda anahisi tofauti kabisa. Kwa hiyo hapa kuna shehe anaitwa Akoyo. Huyo shehe ananifundisha vitu vingi sana kuhusiana na dini. Nitakupeleka nikakuunganishe naye ili awe anakufundisha.
Dada, hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu sasa hivi dada, kiukweli kabisa nataka nikwambie kitu hichi kimoja cha umuhimu. Yaani mimi sasa hivi nataka niwe shehe mkuu, sawa? Yaani nataka ndani ya mwezi wangu mmoja nikikaa na huyo shehe akanifua vizuri, akanifundisha vizuri dini, elimu ikakaa kwenye kichwa changu, sawa? Dada, mimi nakupa mwezi mmoja tu, nataka niswalishe msikiti wa kwa Mgwami, sawa? Na niwe nakaa pale mbele natoa hutuba, watu wote wananiangalia mimi.
Usijali, Allah atakufanyia wepesi.
Basi sawa, inshallah dada.
Sawa, mimi ngoja niwahi, maana nahisi huko nyumbani mama anawaka tayari.
Na vile nilivyomuacha kazi ipo, lakini sawa. Haya.
Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa Mola.
Siku mbili tatu za nini? Mimi natamani hata leo harusi ifanyike.
Basi sawa mama, miacha nikuache. Nielekee nikaongee naye huyo muhusika, jambo liende kwa haraka haraka. Kwa siku ya leo haiwezekani kwa sababu kuna mashehe lazima wapangwe hapo. Kuna mchele pale tukachukua kwa hichi mkoa pale Double Kibini, una mambo ya kula kula na nini, kwa sababu ndio vitu muhimu kwenye shughuli hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kama tungesukumiza kama siku mbili tatu hizi, yani katika leo kesho kesho kutwa inawezekana jambo likaisha.
Sio mbali sana huko.
Aji, aji, aji. Kuna umbali gani sasa hapo jamani?
Manake mimi roho yangu yani iko kwenye furaha kabisa. Yaani nilikuwa naomba hata leo hii.
Basi sawa, ngoja kwa nikazungumza nao nitakuja kuga majibu.
Basi sawa.
Umenielewa mama eh?
Nimekuelewa.
Aya.
Wewe ndo chumvi nyingi bwana.
Chumvi nyingi hapa.
Tia kwenye pilau, we unalamba tu.
Sasa usijichanganye ukatia kwenye maharage ya shule. Maharage ya bweni ukatia michumvi kibao, wanafunzi wote watakununia.
Mungu, naomba jambo langu litimie.
Mambo.
Asalamu alaykum.
Salamu alaikum nini mambo? Okay, sawa. Sikia nikwambie kitu. Kila siku nakuapproach, njoo tukutane na mazungumzo na wewe, lakini hutaki kunielewa. Shida nini sasa?
Kwa mazungumzo yapi labda yanaweza kuwa muhimu kwangu?
Hayo ndio maneno sasa. Sikia nikwambie kitu Aisha. Najua mimi nakupenda sana, tena sana. Lakini sema wewe hutaki tu kunielewa. Umeelewa? Mimi nakupenda sana. Alafu mimi nakupenda kweli ujue. Niamini basi, nipe nafasi.
Nadhani wewe unanichukulia simple simple. Sikiliza nikwambie, mimi sifanani na wasichana wote hapa mtaani. Alafu sina tabia hizo. Nasikia alinipenda mama yangu na kafa kaniacha. Ndio sembuse wewe. Wewe nani?
Karibu. Naona leo umekuja kunitembelea rafiki yangu.
Asante. Habari za saizi?
Za hapa nzuri, sijui huko ulikotoka.
Nilipotoka kwema. Hanifa yupo?
Anifa mdogo wangu mimi. Yaani anavyopenda kuzurura. Hata ajali kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Yeye akiamka tu ni kiguu na njia. Hayupo, kashatoka.
Shoga yangu, Hanifa nimemkuta na wanaume.
Anifa mdogo wangu mimi.
Yeye Hanifa mdogo wako wewe.
Umemkuta na wanaume?
Ndio.
Lana, lana.
Kwanza upendo gani unaozungumzia labda? Mbona sikuelewi?
Sikia basi, mbona unaongea sauti kubwa hapo watu wanapita? Sikia, mimi nakupenda kweli. Umeelewa? Alafu sisi ni vijana, inapaswa tusaidizane. Umeelewa? Hebu fanya hivi basi, nipe nafasi.
Sikiza nikwambie, sitobadilisha maamuzi yangu. Na huo ndo msimamo wangu ule ule utabaki kuwa vile vile. Vile vile sitokuwa na wewe kamwe.
Na nini una nini we? Una nini una nini we? Una nini mja Mola utaki kumsujudia? Una nini una nini we? Una nini una nini we?
Nimemkuta na wanaume nikaona bora nije nikwambie, maana anatutia aibu kwa kweli.
Yaani mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kuwasihi watu katika dini. Lakini ajabu mdogo wangu ndo mtu wa kwanza anayetaka kunichafua. Asante kwa kuja kuniambia. Nitalifanyia uchunguzi. Alafu nikijua nitajua nini cha kufanya.
Ndio hivyo, maana ajali Ramadhani wala nini.
Karibu lakini.
Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa Mola. Lana, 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 imetushukia. Lana, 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 imetushukia.
Imetushukia. Nafsi yenye ubaya, nafsi yenye mabaya, nafsi yenye ubaya, kiama imeangamia. Uendelea tenda mabaya, endelea kutenda ubaya, kwa Mola utangamia. Tumeziendekeza starehe za dunia, tumeziendekeza starehe